Sasa huyu, imagine it happened that kila mtu baba yake, masa yake
Kila mtu imagine kitu funny ni Masaka anakula na sufuria alafu anaacha kwa kiti.
ndio ulevi.
Unaweza imagine hiyo picture.
Mzae naye anakuja anafika kwa gate na dinga, badala afungue gate anafungua, anafunga, anatapika ndani ya compound, anaacha gari hii.
Anaenda kutapika kwa compound. Lakini
Sis naye anasema freeze and shine, ka jacket ndani ya fridge. Alafu imagine bana, na ni wewe peke yako kwa hiyo family hautumii wagwan wadau.
fridge imekuwa ka closet sasa. Imagine. Ndio sasa uko una function. Wewe Wagwan.
Sasa wewe na wale utawaanza na waita wadau, na wale ni wadau,
Oh. Mimi na wale wale ni wadau. Mimi ni mdhamini.
wewe ni mdhamini
Mimi ni mdhamini.
CEO
Lakini mafans wangu nawaita wadhamini. Ah, sasa nyinyi ni wadhamini.
bana,
Kwanza nimewatafutia jina saa hizi nyinyi si mafans. Hii nayo nilikopi mahali lakini niliona niitumie.
wamekuwa wa true,
Ai, hii ni mbaya.
wamekuwa wa true manze, kila time, every time wana show up,
Hao ni wadhamini. Mi kitu hunibamba ni ati like hawa wasee hawakosangi kuwatch videos zangu.
they are always
Unajua kama hakuna video nishai post ikaenda bila views. Ati imeandika tu zero views. Hakuna.
Haiwezi bana, ufanye zero view kwani utakuwa una film usiku.
Ai, ndio nakwambia wasee ni wadhamini bwana hawa. Ai, hao ni watu wa nguvu.
Hey my guys, before to proceed manze, ka uja like, kama uja subscribe, kama uja share manze, do that manze. We are to the road to 1K, road to 1K man.
1K mazee, tuko tu less than 100 people bana.
Imagine we can do that thing in 24 hours.
100 people in less than 24 hours.
Iko 100.
Tukiamua tukue serious.
Ni watu 180.
Saizi tunahitaji tu watu less than like around 100 hapo hivyo. By the time na post hii vida niko sure itakuwa kitu 100 hapo. Juu saizi niko na less ya watu wa 118.
Okay.
Juu saizi niko 8 8 890.
It's very simple like this.
Bana.
Watu wenye mko mna watch hapo ni watu kama tuso kuendelea above. Najua it's a big number.
Bana.
Kila mtu akienda aambie rafiki yake, itakuwa umeleta watu.
Rafiki yake. Ujue usha subscribe. Ujue usha subscribe. So unaambia msee mwenye haja subscribe. Na huwezi kosa, huwezi kosa.
So
To form your community, to build the community bana. Kila siku, kila siku, unajua kila siku ukiamka asubuhi unajua tu leo utapata video ya kuwatch. Kila siku unajua tu leo ukiamka utapata video ya kuwatch. Na hatuwezi waangusha, tutazidrop kila siku. Juu sasa tulisema tumerudi na power. Power.
Guys, nawaanzishiaka ka video kama storytelling kidogo, lakini msione ni hivyo. So juzi Bena hapa alikuwa amelala hivi amedoze. Naona tu anaamka ni kama anafikiria anafikiria, na jamaa akaleta a very mad topic, akasema having an alcoholic parent,
Bana. Effects of alcoholic parents.
effects of alcoholic parent is the most draining thing man.
Bana.
Na tukaiweka pale online kidogo hiyo topic, na juu nyinyi mlikuwa through manze, mlipitia mkachangia mkasupport hapo hivyo na mkaleta views zenyu, no wonder mmetupost.
Wase wali DM, wase wali comment because tulipost tukasema tutaifanya like it's a broad topic that really needs discussion, na tukaona like maybe tunaweza share views za wasee.
Yeah.
So kuipost hivyo ilikuwa tu like hata tukuwa tumejua kitu tutafanya, so tuko na comments mbili tatu, then tukaamua kuireinforce, tukasema, ah, okay wasee, tuko na hii topic hivi, comment mtuambie kitu yote like kama kuna story yoyote like about the concerning the topic, to DM utuambie, but hatuta disclose identity. So we have a few stories here, but basically tunataka tu kushare moja ama mbili because of the length of the video, but tukipata time wase we will do more of these storytelling videos, storytelling podcasts. So kasa hizi unaona leo hatuna guest, leo hatuna guest.
Hatuna guest. Yaani ni nyinyi mmetupost tutoke kwa kitanda tuje tupige hii story manze.
Alafu na tena mafans wetu, karibu nisahau tena, mafans wetu wamekuwa wa true design yenyewe. Ona tumechange hadi location sasa hii mahali tuko.
Sasa hivi tuko somewhere, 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 somewhere.
Sasa tuko mahali pengine, mwana location ni different. So makofi kwenu.
Location ni different.
So because of you guys mazee, sisi tuna make sure tumetafuta places poa poa za kushoot content, tunatafuta places poa poa. So kama leo ilikuwa tuende 789.
But sasa tuenda
But sasa hatujaenda, lakini angalia mahali tuko. So next kama ile inakaa vizuri hivi, so tutaka kutuona 789, mtuone kwa hizo nini zao, one bedroom zao, sasa mta nice ni aje.
ma Airbnb hapo.
Na walisema mkinifikisha 1K tunaendea keki.
Keki.
1K for one.
789 Motel wako na deni ya keki hapa bana. Yaani 1K, imagine tunaenda na hiyo 1K.
Fikeni haraka, fikeni haraka.
Tutaingia live hiyo siku in fact. Tuta stream. Yaani imagine tu tunapiga hivi 1K. Pap. First eligibility ya ku live stream.
Fikeni haraka. Tuna live stream tukiwa wapi?
Tunaanza na 789 time tunapewa keki manzi.
Huko.
Itakuwa so amazing, itakuwa so fun. So to make sure that tuna undergo hii growth sisi wote.
Yeah.
Nikianza hii channel by that nawapea short story before tuanze hii vida. Nikianza hii channel kuna msanii anaitwa Rimskimeto. Bana nilikuwa namwambianga Ray bana kila siku tu, hey Ray bana, mimi napenda kufanya, natamani sana kufanya hii content creation. But kumbuka hiyo time sasa mimi ni footballer, like life yangu yote nimekuwa nikicheza football, but yeye ni msee wa production, madrama shule, manini, unaelewa sasa kwa music, vitu kama hizo.
Sawa tu.
Nikasema mimi naona hii na nice videos zenu, nataka pia mimi kuwa join. Yeye akaniambia acting uko poa because back then nilikuwa nafanya pia mi acting ya church. Ile zile movie za Yesu.
Vijana wa kanisa. Sasa wewe ndio ulikuwa shetani hapa.
Zilikuwa zile, unajua kuna ile time uko church ukigrow kunakuwa na zile ma movements za church ati PMC ile wadogo wale wa nursery class 2 3 4 5. Sasa kuna ile saa ya ma youth kuanzia maybe age 14 15 hapo hivyo, wasa wenye wameanza sasa kubalehe wanakuwa allowed wanaanza ku zino balehe wanaanza ku encourage wa join hizo youth movements.
Haya, Balehe.
So huko ndo tulikuwa tunazifanya because napata mko na activities kama za kucheza hizo vitu zote church na wa tumelelewa na kanisa sisi. So Rimski manze akaniambia awe.
What happened?
Okay, so Rimski akaniulizanga mara ya kwanza, uko interested kufanya YouTube, like nataka kufanya nini? Sasa ndio hapo nikaanza maswali wa yeye nataka kufanya YouTube, nitafanya nini? Juu siwezi act, siwezi andika ma script, mimi sipendi kuandika ma So ndio hapo tumejipata.
Yeah.
So this channel imeevolve kuanzia kwa Rimski Meto manze. Hadi nakumbuka intro ya kwanza nilianza hivi, nikalemewa, Rimski akachukua.
Big shout to Rims, manzee.
Rims bana.
Without much, much, much ado, tunataka tuingie hapo kwa our main topic ya today.
Hatuwezi kusahau manze. Hey, acha nimalizie before uanzishe. So basically sikuwaijua hii channel itafika mahali kuja kugrow this big because that number hapo, wazee, hiyo namba si ndogo.
Ni watu wengi
Hao wazee ni wasee kiba. Wewe imagine sasa wasee wote tuamue sasa tuseme subscribers wa hii channel yote wakuje sasa physically hapa.
wakuje. 1 2 3 4 mia, 1 2 3 4 mia, 300, 400, 500, 600, 700.
3 4 hao ni wengi. So mimi I cannot really thank you enough guys. Hey, I cannot really sita manage.
Hata ukisema uwalishe utafaulu.
Juu nyiwe naye manze, hiyo support mnanipea is so big kwa kurudisha payment. Lakini nashukuru sana ku take your time to watch us. So we educate, we entertain. Leo tumekuja na storytelling, tumekuja na ideas za wasee, lakini si vile mnaona tu ni kujibamba. Tunasoma tu story za wasee hapa. So acha tuwape topic ilikuwa gani, then tusome a few comments zenye zilifuata. Yeah, alafu sasa sisi tuta yep.
Yeah, topic ilikuwa having nini, alcoholic parents and their effects to their family. So, hey, manze venye tulipost hiyo nini wasa walikuwa na repost. Naona na cheki mmoja hapa, quote and quote X and X, alikuwa anasema having an alcoholic parent is the most draining thing ever. Mwingine anakuja anasema alcoholic something else. The negative effect is hard on family. Some will prefer not to talk about it.
Yeah, sure.
Ya, kuna mwingine hapa akakuja kaandika, walikuwa wanasema like hii nyumba unaamkanga asubuhi unapata babangu aliwacha gari nje ya gate. Mzae aliwacha gari nje ya gate akatapika kwa compound. Sistangu aliweka jacket na bag kwa fridge. Mamangu naye alikulia chakula kwa sufuria na akawacha juu ya kiti.
Akacha kwa kiti.
Release my family from the shackles of alcoholic. Aki kitu. Mtu ni mlevi. Sasa huyu imagine it happened that kila mtu baba yake, masa yake
Kila mtu imagine kitu funny ni Masaka anakula na sufuria alafu anaacha kwa kiti. Unaweza imagine hiyo picture.
juu ya ulevi. Mzae naye anakuja anafika kwa gate na dinga, badala afungue gate anafungua, anafunga, anatapika ndani ya compound, anaacha gari nje.
Anaenda kutapika kwa compound. Lakini
Sis naye anasema freeze and shine, ka jacket ndani ya fridge. Alafu imagine bana, na ni wewe peke yako kwa hiyo family, hautumii, haukunywi.
fridge imekuwa ka closet sasa. Imagine. Ndio sasa uko una function. Wewe ndio sasa una function sasa as in oh Wewe ndio uko on. Wewe ndio like yani unaelewa state. Like wewe ndio unajielewa by that time.
I'm feeling it.
Alafu kuna msee alikuja hapo akaweka comment akasema, the man married, oh, from this story tumewambia hii ya huyu msee, like unamka Sunday, this on a random Sunday, unamka on a random Sunday unapata hizi vitu zote zime happen. So this guy mwenye alikuja akacomment akasema, "The man married from the club, lol. If I have a wife who overindulge, trust you me, I won't be going to same place when drunk. In Nairobi, if you allocate 20 to 30K, you can manage to get a very good wife material you pay small rent for, shop monthly for, in exchange of treating you like your husband."
So it's like we are paying to be treated like husbands. Anyway, that topic for today.
Okay, so yeye amesema, on a serious note, alcoholic parents give children trauma, like trauma, serious trauma.
Someone serious.
Because unajua kusema trauma hapa hivi naweza imagine kwa village tukigrow up, you used to see those parents time tuko shule, hata kuna like msata anaogopa kwenda kwa ofisi because I mean hiyo siku ya parents wakikuja shule kuna yule mzazi anaweza hata kuja kama amelewa, so utaendaje kumuona? Utaendaje kuwa mzazi amelewa?
Leave about that trauma. Kuna ule mzee alikuwa akilewa akikuja kuingia kwa hiyo nyumba, mnapotea wote. Anakuwa kama simba, madhe nani wote mnakanyagwa proper kwa hiyo boma, na anaenda kulala.
Wallahi mwezi Simba. By the way,
Kesho yake anaamuka anaongeleshwa na mandugu zake, ako sawa na nini.
haifai kuoverindulge.
Ulikuwa unaona mzee, unaona ni kama simba inafanya.
Because akilewa hivyo anakuwa so fierce.
Aya, zingine zinafanya mama anaanza kuingisha hiyo chuki ndani ya watoto, unakuta kuleni kuleni haraka before hiyo nyang'au ifike, before hiyo simba ifike.
Hiyo comment ika hapa, hiyo comment acha niwasomee guys, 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 guys.
Eh? Nyang'au man.
Ati ndio hii.
Hey.
For me, I was meant to believe hiyo pepo ya pombe ni ya lineage yetu, yani sasa yao, for this guy, for this guy mwenye alicomment.
Kwao kila mtu lazima akuwe mlevi.
So akasema, tell why growing up from granny mpaka makuzo wakubwa wote wanatei, no one had any organized family. That aside, let me come closer home. Now this guy ameamua kwenda to an extent that sasa acha nisiongelee wase wengine, let me narrow down to my own family.
Acha ni concentrate here in the house.
Yeah, so akasema growing up ungemsikia my elder sister akituambia kula haraka before shetani afike.
Shetani anafika. Hey.
Shetani anafika, hey, iko nini? Pa pa pa. Aya, alafu so akaendelea hapo hivi akasema, okay, kula haraka before shetani afike. That's my dad. By then home was hell on earth.
You can imagine mtu afike point ya kucompare hell na earth.
Ati hadi ukitoka shule ukisikia sasa unaenda home, trust me ungelia. Tunafukuzwa kwa nyumba saa 6 usiku, alete mwanamke mwingine, viboko si eti nini, wamelewa kama fala. Mahindi tukivuna after kukauka, meweka kwa store. Hiyo jioni mabeshte wake wamekuja, hamna. Akona mabeshte wote wamekuja wamechukua mahindi, hamna. So you can imagine the extent of mzazi umelewa mpaka unafika point yenyewe watoto wanaogopa kwako mpaka wanaita boma yao a hell.
It's very hard.
You know, living a hell, this comment inaendelea hapa chini, living a hell on earth, living a hell on earth, like I mean saying like these are hell on earth, manzi inamaanisha like that place haikaliki, haikaliki. Ni kama tu like ni sehemu tunakukua hell. Mzee, unaweza kaa kwa familia kama hiyo? Na sasa
Ati anasema tukivuna mahindi after kukauka mmeweka kwa store, hiyo jioni ako na mabeshte walevi wenzake wabebe yote the whole day kuuza, atambui. Mom trying to stop him, manze, yule mwanamke alikapitia walai. Unagongwa na mtu na anakuthreaten, mkiangalia hata atawashoot. I owe that woman a lot. Can't say everything, but that was for our dad. My childhood made me learn something in life, but the major one being a good dad. I made a promise to myself that one day God akini bless na family, I will give them the best I can offer. Peace of mind, and I will be a reason for them to smile always.
Wow.
Wow, that's good ending.
Wow.
At least.
That's a good ending. But then, relating to this, acha niwashow kitu. Relating to this, we all know YY ako na show fulani. So leo alikuwa amepost YY tu mmoja, YY comedian. Leo alikuwa amepost pale amesema like amepost akicheza cheza na mtoto wake. So amepost pale amesema the daughter, like the your show, it will be just purposely for his daughter. Like alisema that will mark the beginning. Na kwa hiyo caption in between the lines alisema like, "I don't want my daughter to be admiring those things that she sees in the neighborhood." Like aseme, ningekuwa na ile, ningekuwa na ile. Like I could really feel the passion, the love that this guy has for the daughter. So it kind of really relates with the ending of this story. This guy, from the trauma zenye amekuwa nazo za family, even ameenda to a big extent, ameona like, mi siwezi enda hii route. I'd really rather work hard, make sure that my family inakuwa hivi, inakuwa hivi, na these guys get the best out of me as their dad, or rather as their parent, one of their parent. It's so traumatizing, by the way, so traumatizing.
It's so traumatizing.
So leo tunawafunza mpaka mnyooke.
Unasikiza hizo story,
Leo tunawafunza mpaka mnyooke.
man, if you're not ready to have that kid, then shut that thing up.
Yeah, sure. Honestly, if you ain't ready, just let it be, because sometimes we do things that tunaweza sema by the way next dawa say, lakini no, si ulikuwa unafanya ukijua hiyo kwenda kukunywa, si unakunywa ukijua unaenda kutusi watoto.
As much as unakaa tunaona wamama huku kwa barabara, wamama machokora na mimba na watoto wadogo, and someone, the father to that kid, anaendesha gari, analala in a good house somewhere, you're doing something bad.
Something bad, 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 bad. Na hiyo kitu inaanzia from the family, from the individual.
Think about that kid. Think for
We sasa leo kama sasa wewe Sifuna, today is on a Friday, right? Umetoka job, tuseme una work, umetoka job, vile tu relate na hii story, umetoka job, salo yote imeingia, umepeleka kwa pombe nini, wazazi like time yenye maybe familia imejikaza wakavuna kidogo with your greedy friends. Okay, I'm not greedy, but let me just in this context, sasa tunakuja hapo hivyo, tunachukua chakula ya familia yako, we are going to sell, tuende tujibambe. Like hii kitu simanza na wewe.
Imeanza na mimi.
Wewe, like you have the authority and the right, you have the authority and the right, hey, you have the authority and the right to stop everything before things get worse.
Na watu wanakimbia kusema, "Oh, nimerogwa."
Like unajua kuna tu time unafanyanga kitu unajua tu, hey, this one is getting to an extent yenye inaweza kuwa beyond my control, so let me at least put a stop. Pause kidogo, fikiria. Hey, lakini hatu advice wase hii hapa si hatu advicingi watu, either learn or perish.
Okay, pombe si sitaki niitetee na sitaki niitetee.
Hapo nayo it's just either. Pombe nayo ni tamu, pombe ni fiti, lakini sasa wewe pia jua limits.
Amesema pombe ni tamu, so wacha tuseme pombe ni tamu.
Ni nzuri, ni nzuri if it will give you all that whatever you want to enjoy ama
Hii pombe, okay, iko inatumiwa pombe. Okay, basi wacha tuseme inatumika in both sides.
Of course kuna sides zingine na pombe na kuna ingine inajenga, kuna watu na kuna pia kuna watu wenye pia pombe inajenga.
Yeah, pombe inamaliza watu, nao watu wanamaliza pombe. Yeah.
I can tell you this 100%.
Unaniona aje siku hizi kangozi kameanza kunyoka?
I can tell you this 100% that the pombe hujenga.
Aha.
Kiaje? There's this guy mwenye anaweza opt kuendanga tu kwa pombe because job yake, creation ya job ama field ya job yake, mahali anaweza pata connections ni huko. Sijui uko unanielewa.
Connections za kwa pombe labda za kuosha kuvaa.
No, like let me unajua sasa achana sana level ya comrades. Tuko kwa working class guys wenye wako na families and all.
Oh, kina Timber Express,
So these guys, sikia this, exactly. These guys are coming maybe tuseme
VIPs shop.
sasa wewe sasa Sifuna, mimi sasa leo I'm driving na maybe I'm planning to do some construction. Wewe you are a good contractor. Tumesoma na wewe campus, I mean maybe tumesoma na wewe high school and whatsoever, ama maybe tumepatana tu huko nje penye mtapatana, but then najua wewe ni contractor, si ndio? Ama maybe wewe ni engineer. So mimi naendesha, I mean nataka kujenga na wewe ni engineer, kuliko niende nitafute ule muhindi, ule mzungu nimpe contract, Whatsoever.
Let me meet you in the evening.
Si wewe nakutafuta nakwambia, "Hey, cheki oya, ni aje, mimi nataka kufanya hivi, si tupatane base hivi tuongee." Ukikuja huko hivyo big boys lazima tutaamua kukata. So hiyo kitu imekuja kujenga wasee. Umekuja hapo unakata, lakini at the end of the day una walk home with a good deal. Umestrike deal ya kwenda kujengea huyu msee keja. Maybe najenga mansion because huwezi jua, inaweza kuwa hata ni hiyo duka, inaweza kuwa ni hiyo keja. Yeah, kuna yule msee anaishi from hand to mouth. By hand to mouth I mean, okay, sitaki collaborate, but anajua mimi nikienda kwa pombe huko ndo nitapata wasee watanipea hizi jobs. Huko ndo nitapata like hawa wasee huendesha matatu wako kwa pombe. Mimi nitakuendesha matatu nitawapata, nitafanya nini? Siwezi enda kukaa place penye wako. Na ni wapi mostly utawapata? Si ni huko. So in some way pia imejenga.
Unajaribu kutetea pombe.
Hatujaribu. No, we are just trying to say both sides because
Okay guys, let me go to another story.
we take, we take, we take, we take, but not in excess. You should regulate.
It was written by Mr. XX or Mrs. XX. I have never known my real dad, so by the time my mother was being married to my now dad, I was big.
Hey, grab your popcorns guys, msikize hii story. Ha, la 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 la.
Let me start again. I have never known my real dad, so by the time my mother was being married to my now dad, I was big. I could tell he wasn't my dad. Life was not good, not good, so good, but he was working as a government officer, kwa registry officer offices. So he was alcoholic. He is still my dad. He could go out drunk up to last coin of his salary. He could come home, cause drama. Alikuwa tu ananichukia for no reason. Tell me why he could wake me up in the middle of the night and start beating me, not once, like several, keeping on reminding me when he is drunk that I am not his child.
Hey.
Life got bad when he was terminated early 2007 before election due to his drinking habits. Now he had all the time drinking in the locals na kwa Mama Pima. Mind you, kwetu ni huko, if you know the place back then, chang'aa ilikuwa kila mahali. Life became hard for my mom, raising us single-handedly. Sometimes bado mzae anaiba do yake ya stock and yeah, una start from scratch.
Damn. Damn. Hey.
The beatings, the disrespect and got me dropping in my classwork. Juu kila siku napigwa tu.
Acha niendelee ya pili.
Okay, now you can pick from I remember it got to a point.
So guys, from whatever Sifuna amekuwa anasoma manze, you can relate the effects of overindulging. The effects of overindulging. See effects of drinking. No, we're talking about over. This one is you are using it in excess.
Hata si excess, you can use it even once, it's okay. But kuna ile continuous
That's what nakwambia, hiyo na ni in excess.
in excess daily,
Hiyo inaweza kuwa continuous, lakini leo unakunywanga tu 50 ml, kesho 50 ml, ile kesho nyingine 50 ml. Juu hapo ndo unafika like unajiregulate.
na kuna mtu wa
Kuna jamaa tu kila siku mzinga moja lazima iland.
mzingo mzingo, kazi ni kutapika.
Mzinga lazima iland, mzinga lazima iland. Hiyo ni overindulge. So tuendelee na hii story tusiwatoe. Let's not drag it too long. Si yetu. I remember it got to a point. Hey, I remember it got to a point I couldn't handle it. I went to my granny one morning to 9 and I told them I'm not going back. Nilikaa kwa uncle yangu fulani. He had a good heart but his wife. Wa wa wa. Mom akanilipia ka academy fulani hapo. Kalikuwa kanaitwa siwezi kasema. Nikaingia class 7. Mom used to pay my fee then up to class 8. After exams I passed of course and I got a letter of admission to, yeah, a very big school of course. Yeah, I remember to date when my mom asked him for school fee. Alisema siwezi sema hii nini. Alisema nikuje hii shule mwana hiyo secondary whatever. Tiga kuna story ameweka pale yenye sitaki kuongelea. Acha ni fast forward kidogo. Haya. He was not drunk. It was in the morning. He was just waking up. I had that with my eyes. I had that and with my eyes I could see. While I'm there watching, I cried rivers, akaenda ulevi as usual again, akarudi saa 6 usiku, bado akaniambia the same thing. Mam, na, kumbuka the same thing hapa juu amesema like kuliko aende shule kubwa yenye ameitwa, wamlete kwa village school, ile shule iko karibu na yeye, like anaenda akirudi, anaenda akirudi. Yeye hana pesa ya kusomesha huyu mwanafunzi because
Si mtoto wako.
yeye si mtoto wake. Like hivyo ndo amesema, yeye si mtoto wake. Haya, so ikaendelea, mam aling'ang'ana akanitafutia shule cheaper, nilijoin, ndo yeye ameisema iko hapo. So after form 1, form 2 nilimess na nikapewa suspension shule. Hey, Kales were bullying me and I gave a beating to one of the two, oh, one of them. Too bad that I had to be suspended. Nikiwa home sasa ndio mzae alikataa kabisa. Mambo imechemka. So time yenyewe mtoto ako shule, kumbuka with the abusive dad and all, amefanya makosa. Kaleso amefanya makosa, amemkosea, then walikuwa na mbully, so akaamua kupiga mmoja to an extent that alipata suspension. So time ameenda home inaendelea hivi. So nikiwa home sasa ndio mzae alinikataa kabisa, like mi siwezi kuwa mtoto wake na shule imeishia hapo. Nilikaa nje almost term 1 yote hadi mam akaona ni serious tena akanitafutia shule ingine. So bado after kumaliza, ukimaliza nimepass nafaa kujoin campus, we still had fights asking him to get me money for tuition. Hakunilipia and he reminded me I'm not his kid. I told him I know I'm not his kid and he shouldn't keep on reminding me. Tukamalizana. My entire college hakuwahi hata nipigia simu. Mimi pia sikuwahi. If I needed something, I'd ask my mom. Ka hana, I hustled the hard way to get myself whatever I needed. Fee nililipa na bursaries na HELB. Ikaisha, I never went home. Up to now, I only speak to my mother through phone. I rarely go home. I cannot even see him on my eye with my eye. I think he knows I hate him. Imagine. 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 I think he knows I hate him. Like this is someone
We.
mwenye mzae amekuwa so, yani amekuwa simba kwa boma. Lakini could you really have another different version of this story? We ain't judging anything. We are just reading the stories as the way they are, na tuna base tu on the main topic ya drunk, ya overindulging in drinking alcohol. So hapa akaendelea akasema, and that's why I'll never date a drunkard. Never ever. A man who drinks excessively is an automatic turn off for me. I had childhood trauma from seeing what dad used to do to my mom after drinking. I can't even fathom going that way again. Like, this has been a great lesson to the person, right?
Yeah.
Been a great lesson to the person. Na amefika hadi point anasema, hey, mi nimepitia hii life, hata sasa pia mimi matrimonial life siwezi taka ku experience kitu kama hii.
But I think pia watu wengine ni pombe huwatuma kukua design nyingine. Some people huwa wanakuwa wazuri wakilewa.
Hey, there's those who are so good. Hey, like sasa unaona kuna ingine hapa hivi, kuna mtu alicomment akasema, where is that screenshot? There's this guy alisema, yeah, ndio hii. Lost my dad 28 years ago. Of course, he left no inheritance. The little he had accumulated was squandered by my ever drunk uncles. Not speaking of their envy for my mom, that they kept fighting her wakule shamba. But that woman is firm and God-fearing. 28 years later, mom has seen me and my two brothers through school. Of course, we all... Okay, acha nisiseme hiyo. While my two drunkard uncles still deeply into alcohol and married, planless and off the radar. Mungu sio Athumani. So huyu alikuwa na abusive, I mean, not from, sasa ni extended family, because if they are the uncles then sasa it's extended.
Mimi naye kwa
Kuna yule mmoja alisema like yeye familia yake imemlea sana na kanisa design yenyewe they even don't like wazazi hawalewi, wanawafunza like scriptures, Like yani wamelelewa kwa njia iko godly, like yani wanajua tu ndio in as much as hata tu overdo na church, lakini our parents our drink na tunaishi tu life fiti. Kuna zile families zimejengwa tu pia kwa foundation ya God, na pia kuna zile zenye hatuwezi sema ni foundation ya God, lakini on off on off, unaelewa? Kama sasa yenye wana plan kukuwa nayo, unaenda kanisa leo, kesho tuko Quiver, ile kesho ingine
Kwa kelele siku.
kesho kwa Pascal, kwa Bishop ni Bishop ama Pastor Nganga.
Anyway guys, listening to this story is somewhat touching.
Wase, hizi story hata si hatuwezi taka kuendelea, like tumesoma hizo mbili na a few comments there. Let's just stop there like for about these stories. But huo view yako ni gani about alcohol in general?
Okay, in first point nilisema tuache kuview alcohol in one side. Like alcohol ni mbaya. Tumesema alcohol inamaliza wanarika.
Tetea,
Na pia wanarika wanamaliza alcohol. Like tushikane tu the whole Kenya. Tuseme leo tunakunywa pombe iishe.
Na tukunywe tu ilika yote, tukunywe tu pombe iishe. Kesho isikue, kesho isikue.
Unaona sasa kutakuwa na pombe na watoto wetu hawatapata.
Na hiyo ni solution.
Anyway, to come
Inaweza kuwa solution by the way.
back on alcohol. Alcohol scientifically, sasa wacha tulete akili ya kitabu kidogo. Scientifically approved.
Alcohol
Alcohol content runs with percentage.
percentage,
So alcohol, everyone drinks alcohol. The whole world, everyone drinks alcohol.
Alcohol, yeah, sure.
Depends on a drink with which percentage.
Each percentage, yeah.
Hata ile unga yenye watoto,
Wewe jana umekunywa percent gani?
mimi to some nilikunywa uji ile yenye nime ferment, so maybe fermentation is about 4%, the sourness.
Umeferment. 4% or 4, yeah, 4 5.
So nimekunywa 4% of alcohol. Nilikuwa na preservative cherries then.
Amesema hiyo 4 ukiongeza tu mbele 0, you are just good to go.
Okay, nilikuwa na preservative cherries, nilikuwa nimezipreserve na a certain pombe nilinunua kwa hivyo kwa nini, kwa club inajiita, I don't know, alcohol county, something like that. Nikazipreserve with honey na hiyo. So nilikuwa na kula hizo cherries, so maybe nilikula maybe hiyo count is around
Mimi hata hizo vitu hata usiwataje hapo, hawajalipia nini hapa.
40%.
Oh yeah, that one is around 37, 38.
Yeah, you seems to know that better. So alcohol kila mtu anakunywa, so it's not a bad thing.
Guys.
So please now,
Alcohol vile umesema tu ukweli na work na percentages.
yeah, na percentage. So it depends with you how you are consuming it. You can, because tumeona kila mtu anakunywa, it's not bad to them.
How do you consume your alcohol?
So it's up to you how you are consuming it as an individual.
As an individual, you should know.
Yeah,
Acha niwaambie tu ukweli. Ni kama vile unasifuna, lakini hii video acha niwaambie hata vile tutaipost, tutapata tu ni mtu mmoja ameipost. Like yani sijui nikuelezea. Umeona hiyo process ya kupost hiyo video, yani the last click ianze kuload.
as an individual.
Ni mtu mmoja ataclick. Sijui kama unaelewa.
Individual.
So either way, in whatever thing you do, hata ukiamua kuendesha hiyo gari utashuka wewe peke yako.
Individual.
Hata mkijazana watu 200 utashuka peke yako. So kitu najaribu kumaanisha, sometimes tujaribu tu ku reason out. Like, can we really think about what we are trying to engage ourselves with?
I've seen some parents who are drinking.
Na tukue na limits.
Nimeona wazazi wana drink pombe mpaka na watoto wao vizuri tu.
Hata mimi I do sit with my family.
Nini?
I do sit with my family.
It's a good thing.
We do have great time.
They share mind na wanaamka wakiwa sawa, wajalewa.
Mnapokaa mnapiga story, mmeongea, mshaamua, mmesema sasa leo sisi kama familia kesho tunafanya nini?
Drinking good.
Hey, unity.
Sio tu unalewa, bibi akiona umeanza kulewa ni kukimbia huku watoto wanakulia huku unapiga huku unapiga.
Oh, this hadi unaanza kuitwa shetani.
Yani, in short, let's just be civilized.
Ati tukula haraka shetani before shetani afike. Before shetani afike. Man, who is shetani? You are shetani. Like, imagine uko so fierce to your family that wanakuita shetani.
But let's just be.
It's so bad.
Alafu on that, kuna those people wamejaribu pombe na alcohol reacts to people different. So ukiona wewe ina react, kuna watu kuna wale wenye wakikunywa wanaanza kuenda haja kujiendea.
Exactly. Ina erupt.
Kuna wale wengine, mwingine nilikuwa nimeona anaanza kulia, kupiga nduru. Kuna mwingine wa kutoa nguo aanze kutembea hivyo.
Kuna ule kuna ule hello.
Niliwahi kukosea.
Kuomba msamaha nini. So depending on how alcohol treats you, ukishalewa, if it treats you good, well and good.
What's the extent of alcohol have you taken? Like at what extent has alcohol, but like the negative side, at what extent has alcohol, have you really fought with alcohol?
Ati?
Like give us an experience if you alcohol ishai kutenda mkapigana vita kabisa, ukasema leo Mungu Baba, nikitoka hapa sitawahi tena.
First of all, I'm not an addict.
I didn't say whether you are an addict or not. I just asked a question like at what extent kama ushaikuwa na experience yenye liquor imekupeleka mbio kona yenye hapa nayo Mungu niki hii nayo zikishuka sitawahi rudia.
That's one. Oh guys, I'm just laughing because Bernard thinks I'm drunk. No, I don't take alcohol.
Guys, we really don't take alcohol.
I don't take alcohol.
We don't.
I don't take alcohol.
Guys, we don't take alcohol.
He doesn't take alcohol.
But guys, what we are trying to say is those alcohol, those liquor brands manze, leteni bana, leteni gigs tukunywange hapa tukiwa market, tukipiga shughuli, because
Yeah. If any liquor brand can bring an alcohol to keep to shoot, I don't but I will promote.
tukishoot now, we are okay, we are okay with that. I'll promote. That's what I'm saying, we are okay. As a brand, we are very okay with that.
So guys, this story imekuwa so touching, we don't even want to go so deeper.
Always be mindful of what you do. The consequences zitakurudia tu wewe mwenyewe. At the end of the day, that decision you are taking it as a person, and I'm not advising anyone. I'm speaking my mind, right? I'm just trying to share my other brilliant side of my mind. Yeah, because you all have been so great to this amazing channel. Mko mkitusupport sana, mkafanya Sifuna ndo huyo. Ani siku zote ana shoot. Kwanza video ya jana msinipige, nienda alishoot. So ukiona video mna comment mnasema imeenda huku, sijui kitu iliingia kwa macho, asijitete. Anyway, sisi kitu tunajaribu kusema ni we educate, we entertain, we have fun, like all that sort of thing.
Niliingiwa na uchafu jichoni. So guys, topic ya leo we don't want to go much deep, so that's why we want to keep engaging in the comment section. Now if you have a story and you feel like you want to talk about it,
Tell us kindly, tell us, tell us, tell us.
tuambie pale DM. Ndio, unajua penye utaleta watu wengi hawaoni, ama those people who know my number, mnikute DM, mniulize on and as well, huyu anaweza watajia namba kwa mwisho kabisa yenye kaonekani.
What's up?
Mtukute mtulete hizo story and then we shall revert back on them.
Your story will be shared.
Kisha, yeah.
So usiogope ati kushare story ati tutailenga. Kila DM itasomwa. Kila DM. Like we mean it. Kila DM itasomwa. So basically just share your story with pride, with the ease, like just feel yourself, alafu tuambie the story. Tutai air, sawa? Tutaishare. Hatuwezi ku disclose. We don't disclose the personal credentials.
Okay, thank you so guys. Imekuwa true. Just to remind you, we are heading to 1K followers.
1K manze. Keki, tukule keki.
So mfanye ile kitu manze. And then to remind you manze, kale ka like button kafinye pale, kale ka share button, tumia your best friend nini mwenye unaona maybe ameingia kwa ulevi, share.
Tukule keki.
Tunataka tuone a lot of share because we want to get as many as possible.
To pass this information across, like make sure ume wanasemanga tu the best way of nini ni create awareness people ama kufanya kitu yote yenye ita save the world.
Yeah.
Just create awareness. Na sisi we are trying to create awareness. We educate, we entertain, we bring new stories, those that are comic in comic forms, those that are dramas, zote tunawaletea. Na for that reason, thank you, bye bye, adios.
Mchaches.